Okay, basi haya tena. Hii hapa ikiwa ni episode ya 11. Wanaita 11. 10 na moko 11. Aha. Moja jumlisha moja inakuja tu 11. Kwa hiyo episode ya 11 tunazidi kuunganisha namna hiyo. Mashine inazidi kuchapa hapa namna hiyo. Invisible Spy, mashine ya kazi ndani ya nyumba Homeboys Family. Mike ni Jos Dewey hapa. Nikizidi kupa burudani zaidi na zaidi, nikizidi kukimbiza namna hiyo. Ni aste aste, wanakuambia ni aste aste, hainaga kwere. 11 hii hapa. Basi unaweza kunicheki kwa namba za simu za 0755 900038. Basi unanipata hewani, mambo yanakuwa ni matamu zaidi na zaidi, nazidi kulichongesha namna hiyo. Ni bonge la picha hapa, Invisible Spy, episode ya 11 hii hapa. Basi bwana Somo, kuna kitu ambacho alikushaweza kukigundua kwa haraka sana. Inaonekana ni mita kadhaa au mita chache ambayo huyu mhalifu atakuwa amefanya ile tukio afu ameondoka muda ule ule, yani on time mhalifu anafanya tukio afu anaondoka. Jamaa akapata wazo moja, bwana Samuel ikabidi asepeke namna hiyo, ashapata wazo fulani. Maanisha huyu muuaji atakuwa hayuko mbali na maeneo haya hapa.
人
Atakuwa mita nyingi maeneo haya hapa. Jamaa akaanza kucheki.
炸毒炸
Hii sehemu ambayo tukio ambalo muuaji alifanya muda si mrefu, akawa ameacha ile sanamu maeneo haya hapa.
这表，他的杀可能暗示下一次作品出现的位置。
Je, kama alifanya matukio kama haya maeneo haya hapa, je, ina maana pia katika mita chache za maeneo haya hapa, basi alipiga tukio na baada ya kupiga tukio akawa amesepeka.
17里，游乐场和赵都赵公园的
Kwa hiyo hapa haiji akilini kabisa, inamaanisha muuaji huyu hayuko mbali na maeneo haya hapa.
公里左右。和你的
我要试试，如果能走到游乐场，就
Jamaa alipata wazo, akicheki kuna kule inaonekana ni mita chache.
眼睛所为，眼睛所
Basi akaanza kufuatilia zile mita namna hiyo, akaanza kufuatilia zile mita 1917. Hizo ni mita za hatua chache ambazo muuaji alifanya akawa ameondoka. Jamaa anaendelea kufuatilia zile mita mpaka zifike mita 1917. Hiyo hapo ikawa imekwamia hapo mita 1917. Hapa kuna nini? Ina maana maeneo hapa sadika muuaji huyu atakuwa yupo maeneo haya haya hapa, atakuwa yupo mbali. Jamaa yuko makini sana. Anasema kuna kitu ambacho amekigundua.
好，
Basi baada hapo alikuja upande wa pili.
你发现吗？
这是一个路人拍到的，他在给朋友拍照的时候，不小心拍到了这一幕。
车牌查了没？
Anasema vipi kuhusiana na hili?
新东尼的车。什么？
Anasema yeye amefuatilia kuhusiana na hili, ashapata ushahidi wote kuhusiana na huyu muuaji.
已经进拍到了他。
Ni muuaji wa namna gani?
人
Nani ambaye anamtumia muuaji kufanya matukio kama haya? Kuna watu wakubwa ambao wanafanya matukio kama haya, kuweza kuwatumia baadhi ya professional killer.
你马上回警察局通知曼谷警方，通缉信东尼。
是。
Basi hamna shida.
喂，
Jamaa alimtaka binti aondoke.
会不会太明显？
Wao wanataka maongozi yao, kumbuke maongozi yao ni asiri sana. Tajika wafuatilie kwa siri sana. Tajika wamshirikishe binti, maana kazi hii ni kazi hatari. Ina maana ukimshirikisha binti pia naye anaweza akapoteza maisha. Basi baada ya pale yule driver taxi kumfikisha yule muuaji maeneo fulani,
这附近没有监控，
jamaa alitaka alipe pesa zake.
自己回去。
Ameshafanya kazi yako, itabidi unilipe pesa yangu.
下一个。
Na mimi hii siri itakuwa ni siri sirini, sitamwambia mtu awaye yote.
不过这几个 ICP 整天在。
Kumbuka jamaa amevalia maski, hamna mtu yote anamjua muuaji.
Jamaa anachukua fegi yake taratibu. Ghafla alifanyiziwa kitu. Aliuawa pale pale, huwezi amini. Huyu ndio mshahidi, anajua kila kitu. Na akauawa pale pale, inamaanisha ushahidi hapa hautakuwepo. Alichomwa sindano namna hiyo, sindano ya sumu kali. Habari yake ilikwisha pale pale.
老板的最新指示，
Asema hivi, huu ndo mwanzo tu.
和平就是
Bado naendelea kufanya tu mauaji.
作品。
Asema kila kitu kiko vizuri. Na mtu ambaye anashirikiana na huyu binti anamuita Sia. Na yeye Sia alikwisha kuweza kuweka mahusiano na Bwana Samu. Ina maana mahusiano haya, mahusiano ambayo aliweka na Bwana Samu ni mahusiano ya muhimu sana ambayo wanahitaji pia kumpoteza na huyu Bwana Samu. Maana Bwana Samu anafuatilia misheni zao. Maana bibi anamuita Sia akaamua kuweka mahusiano ya karibu na Chali huyu hapa. Yaani Chali hajui kwa kwamba binti ni Nyamera.
同时知道我和张丽手机号码的不超过10个人。
Basi binti anakumbuka matukio yote kuhusiana na yule muuaji ambaye alikuwa kule Bangkok. Sasa tunaonyeshwa jinsi yule mhalifu alivyouawa. Yule mhalifu aliuawaje? Sasa tunaonyeshwa picha halisi ya yule mhalifu jinsi alivyouawa. Inaonekana muuaji huyu yeye alikuwa na signal na askari wa polisi katika kitengo cha kituo cha polisi.
走，道理，想要正好射中派吞，满足
Kuna askari ambaye anashirikiana na wahalifu.
恰好停在下水道。
Asema nakubaliana na hilo. Baada ya kufika hapa katika kalavati kuna mfuniko upo hapo. Inamaanisha muuaji alipewa information yote kuhusiana na mita fulani ndio yupo mhalifu apige hiyo sindano ya sumu katika mita fulani.
走，让事先得到作用，这样才能。
Kuna mambo haya. Inaonekana muuaji alikuwa ni muuaji wa kimataifa ambaye alikuwa kuchora ramani yote, na pia sadikia kuna askari ambaye pia alishirikiana na huyu mtu.
上车之前，谁也不知道。
Anasema baada ya msafara kusimama,
显然车里一共有5个人：张丽、派吞、信度尼和2名警察。如果我是杀手，
ama ukimcheki askari ambaye alikuwa mbele ya gari, inaonekana askari huyu pia alikuwa na mawazo sana.
车编号为
Anasema hiyo yote ilikuwa ni ramani
4。停车人
ya huyu muuaji, jinsi ramani hii alivyokushaweza kuichonga kwamba akifika katika sehemu fulani yeye atapiga ile risasi ya sumu ambayo ina sindano ya sumu. Muona askari sasa alikuwa akiangalia kimachale. Inaonekana askari huyu pia alikuwa akishirikiana katika hili.
唯一有机会发短信的人，他只需要发出一数字1到5之间的短信。杀，
Basi ina maana yule askari pia alikuwa akiwasiliana na ule mhalifu,
防弹车，还有这车窗用的是2英寸厚的4级防弹玻璃，绝对安全。
ule muuaji. Asema wanapiga piga tukelele ya kipuuzi hapo. Baada zile fataki jamaa naye akawa ameachia. Huwezi amini. Yaani moja tu. Jamaa na mita kadhaa, yeye alikuwa akiwasiliana na yule askari pale mbele ya gari. Jamaa yule askari ndo alimpa information yote kuhusiana na yule mhalifu ambaye yupo ndani ya gari. Au ukipiga mita fulani utampata huyu mtu. Ndio jinsi ilivyotokea. Ina maana kuna baadhi ya askari hapa katika kitengo chetu wanashirikiana na wahalifu.
没错，
Anasema ndio.
就算 ICPO 那么厉害，他也绝对猜不到。
Jamaa anasema tu ndo mwanzo. Sasa ni bado kazi inaendelea.
他以为派吞就是
Nahitaji kuona watu wote ambao wanatufuatilia sisi wote wanakufa. Hata huyo mtu ambaye uliweka mahusiano naye kimapenzi inabidi pia naye afe.
是张丽。
Ni askari ambaye anafuatilia mambo yetu sisi hapa. Inabidi na yeye tumkaushe tu huyu muda si mrefu.
所以他的行动已经回到曼谷之后，绝对不能让他们碰面。
Maana kumbuka matukio yote.
心疼你之后，
Anasema kila kitu nadhani kiko vizuri. Hapa anawasiliana na bibi anamuita Sia. Ambaye Sia muda si mrefu huyu ndo ameweka mahusiano na mshikaji bwana Samuel. Wana mambo.
来，一人一把钥匙，收好。
Baada ya muda walikuja mpaka upande wa pili huku kwa babake na bwana Samuel. Huyu babake na bwana Samuel, huyu ni mwanasayansi mmoja hatari sana. Anaanza akakutengenezea maji ukayagusa tu kidogo yakawa barafu hapo hapo. Kama vile mazingo ya mbwe, lakini sio mazingo ya mbwe. Mwana mambo. Mzee kama chizi chizi, lakini mambo yake ni hatari, huwezi amini.
菜都凉了，我热热去啊。
Waga huku kuna wanyama waga na wahifadhiki huku anawafanyia operation, lakini mcheki huyu dogo. Akuta sumu ni wewe. Dogo waga mwelewagi umdingi kabisa yani. Hapatani na umdingi kabisa yani.
叔叔，我去热。
Anasema ina haja kuongea na wewe. Chana naye tu. Mzee anamcheki dogo lake, lakini dogo hata ana mazoea na baba yake. Da. Ameweka mbuzi wa mee.
我应该给他
Wewe una shida gani? Mbona ukawa na mawazo sana? Haina haja ya kuogopa na haina haja ya kufikiria mambo ya nyuma. Haina haja ya kufikiria maisha ya nyuma ambayo ulishaanza kupita.
手机。
Sasa unatakiwa ufikirie maisha baadaye, future, kuhusiana na maisha baadaye. Nyuma ishapitaga, inabidi usamehe tu.
我们
Inaonekana huyu Charlie baba yake waga alimtelekezaga kipindi cha nyuma. Ndio maana mpaka sasa hivi na baba yake waga yani azivagi kabisa.
都晚
Anasema haina haja kuendelea kukumbuka maisha ya nyuma.
吃饭。
Sasa hivi inabidi tuifanye kazi na kuweza kukamisha kazi hii.
菜热好了，可以吃饭了。
Oya vipi? Bwana Samong ni mtu mwenye mawazo sana.
Summer，Summer，
Samong. Samong.
Summer，
Njoo huku basi. Mdingi alimuita. Waje wapate msosi namna hiyo. Charlie ana mawazo sana. Akifikiria background ya maisha yake ya nyuma.
来来来，
Basi baada ya hapo jamaa ilibidi
来来来，哇！
ajumuike mezani hapa. Wapate chakula cha jioni hichi.
好吃。
Basi piga msosi, nimekuandalia chakula ambacho nakipendaga sana. Anachala kila chakula anakumbuka tu maisha ya nyuma jinsi alivyolelewaga, alivyoishi kama vile orphanage, mtoto wa yatima, kama mtoto wa mtaani, maisha yake ya nyuma akiyakumbuka, da! Anakula huku machozi anamtoka, hawezi amini. Da! Bwana Somo. Binti akicheki hivi. Wewe vipi? Hebu angalia wewe. Mbona alia huyu? Ana shida gani?
你下毒啊！
Nishakwambia sitaki chakula cha kipuuzi kama hichi. Umeweka nini? Umeweka pilipili nini?
叔叔，
Mzee ameongeza pilipili za kutosha. Samahani, samahani, samahani bwana. Nisameheni.
这厨房 也你怎么做的？
Mzee aliongeza pilipili nyingi sana huko.
哦，
Naomba nisamee katika hili.
硫化钠
Nizani nimekosea lakini nisameheni.
是
Mzee ameweka pilipili ya kushato huku.
一种有机酸。
Kila kitu kiko fresh. Unajua kama nikilaga pilipili huwa napata appetite ya kula msosi. Unajua tena? Bila pilipili sipati appetite.
工业氯化钠是
Ama upate appetite ya kula chakula. Wewe pilipili usijiwekee mwenyewe bana.
对啊，
Wewe unaweza tulage pilipili bana. Wewe unatuzingua unajua.
我怎么知道？
你刚才，
Sasa pilipili yako ya aina aina hapa.
你们怎么
Jamani wanachekaje? Sasa nimekosea nini? Nisamee basi, najua nimekosea. Nimeongeza pilipili huko. Samahani bana, naomba nisamehe.
做的吗？
颜色却像
Wewe Okay, basi hii hapa ikiwa ni episode ya 10 na moko 11 inaishia hapa. 12 iko mbali. Tunaunganisha, tunazidi kukimbiza jalamba ili hapa. Ni mchaka mchaka chinja chupa, ni mchaka mchaka chinja tupa kule. Au sio? Tunazidi kukimbiza namna hiyo. Au sio? Na nyumba Homeboys Family. Tuzidi kufanya yetu kama wada kama kawaida. Sasa nyuma mic huyu hapa. Anazidi kupa burudani zaidi na zaidi. Kwa hiyo usipime kabisa. Ni mashine moja kali kinyama nyama. Utaielewa tu na utaipenda wewe tu.
这离奇的浪漫，不怕艰难，